Jumapili tulikuwa na somo linalosema thamani ya wokovu, si ndio? Na tuliona jinsi ambavyo mwandishi anasema, na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Na nilikuambia wokovu sio dini, ila usipokuwa makini unaweza ukawa dini kwenye maisha yako. Wokovu ni kitu kingine kabisa. Haleluya.
Praise the Lord.
Hakiwezi kuwa dini,
It cannot be religion.
ila usipokuwa makini unaweza ukakifanya kuwa dini.
But if you're not careful, it will become religion.
Sasa wale ambao hawajui maana ya wokovu waende kwenye YouTube,
The ones who don't know the meaning of salvation go to YouTube.
watakutana na lile somo ambalo nilifundisha nini maana ya wokovu.
They'll find the message which I told the meaning of salvation.
Wakiunganisha na hii watapata kitu kizuri.
Connecting with this, you'll get a good thing.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ni muhimu sana ukafahamu kile ambacho unacho.
It's important to know what you have.
Ni muhimu sana, kwa sababu kanisani hatuingii kutimiza wajibu.
It's important. Because we do not come to church to fulfill the duty.
Sasa
You're going with another category
kinasema hivi:
which says,
kwa kuwa wokovu ni kitu cha thamani, kimetuzalia watu wa thamani.
because salvation is precious, it has produced precious people.
Kwa kuwa wokovu
Because salvation is something precious,
ni kitu cha thamani, kimetuzalia watu wa thamani.
it has created precious people.
Naomba ufungue na mimi kitabu cha Isaya
The book of Isaiah,
sura ile ya 43.
chapter 43,
Tuanze ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 tu.
verse 1 to 5.
Pata nafasi unaweza kuendelea kusoma zaidi. Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope. Hebu sema usiogope.
Said,
Usiogope.
do not fear.
Maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mstari wa 5 anasema, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Haleluya. Nimekwambia
I've told you,
kwa kuwa wokovu ni kitu cha thamani,
because salvation is a precious thing,
kimetuzalia watu wa thamani.
it has created precious people.
Sema mimi ni wa thamani.
Say that I'm precious.
Mimi ni wa thamani
I am precious.
kwa sababu nimezaliwa kwa gharama.
I'm created with price.
Kwa sababu nimezaliwa kwa gharama.
Because I'm created with price.
Ngoja nikwambie mtu wa Mungu.
Let me tell you,
Sijajua kama unaelewa siri iliyoko hapa.
I don't know if you understand the secret here.
Na ndio maana mara zote nakusisitiza.
And that's why all the time I insist.
Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anatuambia, na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
The author of Hebrews tells us, and us, how we'll be saved if we don't care about salvation.
Anauona wokovu ni kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote.
He sees salvation as a precious thing more than anything else.
Na wokovu ni kitu cha thamani kwa sababu aliyekileta ni wa thamani, lakini pia ameingia gharama kubwa.
And salvation is precious because the one who brought it is precious. He entered the price.
A big price to bring it.
kukileta. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu cha thamani.
It has been something precious.
Na kwa sababu kimekuwa ni kitu cha thamani,
And because it's precious,
sisi tumepokea wokovu bure.
we will receive salvation.
Tumepokea hiyo neema bure.
We have received,
Lakini huo wokovu
but salvation,
ambao umetuzaa,
which has created us,
umetufanya na sisi kuwa wa thamani kama yule aliyetuzaa.
it has made us to become precious like the one who created us.
Ndio maana hutakiwi mtu uliyeokoka kuwa rahisi.
That's why you're not supposed to be easy.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Yaani wewe mtu uliyeokoka uliyempa Yesu maisha, hutakiwi kujiona wewe ni rahisi, wala mtu hatakiwi kukuona wewe ni rahisi, kwa sababu wewe ni mtu wa gharama, kwa sababu umenunuliwa kwa gharama.
The one who is salvated, the one who have given God your life, you're not supposed to see yourself for granted. And no one to take you for granted. Because you're a person of high price, because you're for high price.
Ndio maana wokovu sio kitu cha kuchezea.
That's why salvation is not something to pray with.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Wokovu sio kitu ambacho unaweza ukacheza nacho kama vile ambavyo dini unaweza ukacheza na dini.
Salvation is not something you can pray with, like how you can play with religion.
Kwenye dini unaweza ukacheza kwa namna yote unavyoweza.
In religion, you can play in any style.
Lakini inapofika kwenye kitu kinachoitwa kwamba mimi nimeokoka, nimempa Yesu maisha, unazungumza kitu kingine kabisa.
But when it comes to say that I'm salvated, I've given God my life, you're speaking of something else.
Kwa hiyo hutakiwi kujirahisisha kwa namna yoyote.
You're not supposed to take yourself for granted in any ways.
Inatakiwa ujione kwamba wewe ni mtu wa gharama kama vile ambavyo yule aliyekununua anavyomaanisha.
You're supposed to see yourself that of high price, like how who created you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana kwenye kitabu cha Yesaya anasema, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
That's why in the book of Isaiah, that because you are precious in front of my sight, I'll bring men for your life and tribes of people for your life.
Mtu aliyempa Yesu maisha,
A person who has given God his life,
mtu aliyeokoka,
the one who is salvated,
wewe ni mtu wa tofauti kuliko unavyofikiri.
you're a different person from how you know yourself.
Narudia tena, wewe ni mtu wa tofauti kuliko unavyofikiri.
You're a unique person from the way you see yourself.
Ukikosa dada, Mungu atakuinulia wa dada.
If you do not have a sister, God will give you sisters.
Si kama unaelewa kitu kinachozungumzwa hapa.
Do you understand what he's speaking?
Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
And because you are precious in my sight, and the one who is honored, I have loved you. I raise people for your life and tribe of people for your life.
Ndio maana wale watu ambao wanaogopa kuokoka, mimi nawashangaa sana.
And that's why the people who are afraid to be salvated, I'm very surprised.
Kwa sababu baba yako akikukataa, ndani ya
Because when your father rejects you, inside Christ there are many fathers.
Kristo una wababa wengi. Mama yako akikukataa, ndani ya ufalme wa Mungu kuna wamama wengi, wala huhitaji kupata tabu.
When your mother rejects you, inside the kingdom of God there are many mothers.
Ukoo wako ukikukataa, ndani ya Kristo kuna ukoo mwingi unaweza kukupokea.
When your clan rejects you, inside Christ there are many clans.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wewe ni mtu wa thamani.
Because you're a precious person.
Mungu aweza akakuacha kabisa.
God can never leave you.
Kwa hiyo isikusumbue ya kwamba watu wa nje wanakukataa.
It should not disturb you that outside people reject you.
Maadamu umeingia ndani ya ufalme wa Mungu, kuna wadada wazuri, kuna wamama wazuri, kuna wakaka wazuri, na unalelewa pasipo kujua unalelewa namna gani.
Because you've entered in the kingdom of God, there are many sisters, there are good mothers, there's good brothers, and you are raised without knowing how you are being raised.
Nakumbuka wakati naoa,
I remember when I was getting married,
ndugu zangu wengine walikataa kwa sababu harusi haitaki pombe.
my relatives rejected.
Nikampelekea babangu mdogo kadi akazitupa, maana harusi haina pombe.
I sent to my uncle the card. He threw it because the marriage does not have beers.
Kanisa likasema hiyo ni kitu kidogo sana.
The church said it's an easy thing.
Mungu akaniinulia wa baba, akaniinulia watu wakaka, akaniinulia na wadada, wakakaa kikao na nikaoa, harusi ikawa nzuri ya kupendeza.
God raised fathers. He raised people, brothers and sisters. They conducted a meeting and married, and the marriage was good.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kuna kitu nataka nikuwekee ndani ya moyo wako, kwa sababu kuna watu wanapata hofu na mashaka.
There's something I want to put inside your heart, because there are people who are afraid and have fear.
Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, my goodness, wewe uachwi
When you enter the kingdom of God, you're not going to be rejected.
wala huwezi ukafa njaa.
You're not going to die from hunger.
Kwa nini? Kwa sababu anasema hivi, nitawainua watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Why? Because he says, I raise people for your life and tribes of people for your life.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pangu, na wewe ni wa thamani kwa sababu Mungu amekufia msalabani.
Because you are precious in front of him. And you're precious because he's died on a cross.
Anazungumza kitu kingine, anasema hivi,
He speaks something else and says,
Ujapopita katikati ya moto hutaungua.
When you pass into fire, you will not be burned.
Ujapopita katikati ya mito ya maji haitakugharikiisha.
When you pass in flooding rivers, they will not overflood you.
Kwa hiyo unaweza ukapita
You can pass
kwenye mazingira yoyote magumu.
in any situation which is difficult.
Sio kwamba utapita, utapita, lakini katikati ya mazingira hayo magumu kuna wokovu.
It's not like you will not pass, you will pass. But among those hardships, there's salvation.
Katikati ya mazingira hayo magumu kuna ushindi.
Among those hardships, there is victory.
Kwa hiyo usiogope kupita kwenye moto, kwa sababu pia haupiti mwenyewe.
You should not fear to pass into fire because you're not passing alone.
Usiogope kupita kwenye maji ambao unahisi kwamba yatakugharikisha, uwe na uhakika ya kwamba utazama.
You should not be afraid to pass into water, which will overflow you. You will not overflow.
Katikati ya moto utaungua, katikati ya maji mengi unaoona unaweza ukazama, hauwezi kuzama kwa sababu haupiti mwenyewe.
Among fire will not be burned. You will not drown because you're not passing alone.
Uko na yule aliyeingia gharama kwa ajili ya maisha yako.
You're with the one who paid the price for your life.
Na siri ni moja tu, kwa sababu anakupenda.
And one secret is because he loves you.
Sema, ninapendwa na Mungu.
Say that I'm loved by God.
Ninapendwa na Mungu.
I'm loved by God.
Una uhakika lakini kwamba Mungu anakupenda?
Are you sure that God loves you?
Kwa hiyo hofu hamna. Haleluya, hofu hamna.
Praise the Lord. There's no fear.
Mbona hapo mna sita? Kuna watu wanapata hofu na mashaka wanapopita mahali pagumu.
There's some people having fear when they pass into hardships.
Ukilala njaa siku moja sio kwamba Mungu amekuacha.
When you sleep with hunger, it's not like God has left you.
Ukiumwa kidogo sio kwamba Mungu amekuacha.
When you get sick, it's not like God has left you.
Bado Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Hallelujah.
Praise the Lord.
My Lord, my Jesus. Point number 2 inasema hivi.
Second point.
Hiyo ilikuwa point namba 1 eh.
That was point number 1.
Wokovu umetuletea kitu kinachoitwa kanisa.
Salvation has brought something called church.
Watu waliombeba Mungu ndani yao.
People who have carried God inside them.
Watu waliombeba Mungu ndani yao.
People who have carried God inside them.
Nitaongea hapa ili uweze kuelewa, maana kuna watu wengine hawaelewi.
I'll speak here. There's some people who do not understand.
Kitabu kile cha Mathayo 16 mstari ule wa 18.
The book of Matthew 16.
Mathayo 16:18.
Matthew 16, verse 18.
Naomba mmoja anisomee.
Mathayo 16:18, Bible inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Rudie tena.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kuna kitu hapa nataka tujifunze.
There's something I want to learn here.
Yesu anamwambia wewe ndio Petro,
Jesus tells that you are Peter,
na katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
and upon this rock I'll build my church, in which the gates of hell shall not prevail.
Tunajua ya kwamba kanisa sio jengo.
We know that the church is not a building.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
Church is the body of Christ.
Kanisa ni nyumba ya Mungu.
Church is the house of God.
Kanisa ni jengo la Mungu ambalo ndio wewe.
Church is a building of God, in which it's you.
Tunaenda sawa?
Are we together?
Ili jengo hapa watu wakasema hamtaabudu hapa tena, hiyo haiwezi kutusumbua kwa sababu jengo ni mahali tu pa kukutania.
This building here, people say you will not serve here. It will not disturb us, because a building is a place to meet.
Lakini ukiwa nyumbani wewe ni kanisa, wewe ni jengo la Mungu.
But when you are home, your church, you're the building of God.
Ukiwa nyumbani wewe ni shamba la Mungu.
When you are home, you're the farm of God.
Kwa kanisa sio jengo unaloliona kwa macho.
The church is not a building which you see through eyes.
Kanisa ni wewe. Mungu alihamisha maskani akaamua kuingiza ndani ya mtu.
The church is you. He transformed it into a person.
Majengo ni mahali pa kukutania.
The building is a place to meet.
Watu wanaweza wakafunga lakini hawezi kufunga kanisa.
People might close it, but they cannot close a church.
Kitu kinachoitwa kanisa huwa hakifungwi.
Something called church is not closed.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni nyumba ya Mungu.
Why? Because it's the house of God.
Inaitwa hekalu la Mungu.
It's called the temple of God.
Ni madhabahu ya Mungu.
It's the altar of God.
Madhabahu inayotembea, sio ambayo imekaa.
The altar which walks.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sasa Petro baada ya kujua kwamba Yesu ni nani,
Peter, after knowing that Christ who he is,
Kwa sababu sentence hii inaonyesha kitu kilichoendelea hapo nyuma.
Because this sentence shows what continued there.
Kanisa limejengwa kwenye ufunuo.
The church is created in the revelation.
Baada ya Petro kujua Yesu ni nani,
After Peter to know who Jesus is,
Yesu anakuja anamwambia, katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango
Jesus comes and tells him, in this rock I build my church, in which the gates of hell shall not prevail.
ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake ni kwamba kanisa limejengwa kwenye ufunuo.
Meaning that the church is created in the revelation.
Vile unavyomjua Yesu ni nani kwenye maisha yako,
How you know Christ, who he is in your life,
anaweza kufanya nini kwenye maisha yako, huo ndio mwamba ambao Kristo anauzungumza.
what he can do in your life. And that is the rock that Christ is talking about.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Do you understand me?
Anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayawezi kulishinda.
He says, upon this rock I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail.
Kwa nini malango ya kuzimu yanashindwa kushindana na kanisa?
Why the gates of hell shall not prevail against the church?
Yanashindwa kushindana na kanisa kwa sababu
They fail to go against the church because
kanisa linaelewa ya kwamba liko kwenye mwamba, na huo mwamba ni nani, na huo mwamba unaweza kufanya nini.
the church understands that it's upon the rock, and the rock who is, and what the rock can do.
Sijui kama ninaeleweka vizuri.
Do you understand?
Sikiliza nikwambie, kuna kitu kinachoitwa malango ya kuzimu, sawa?
Listen, let me tell you. There's something called the gates of hell.
Au kuna kitu kinachoitwa kuzimu.
There's something called hell.
Na Biblia inaonyesha kwamba kuzimu inaweza kushindana na kanisa.
And the Bible shows that hell can go against the church.
Sasa shetani ni roho
But the devil is the spirit.
na Mungu naye ni roho.
And God is a spirit.
Ili shetani aweze kuleta vita na kanisa, lazima atafute lango la kuingilia.
For the devil to bring war against the church, must find a gate to come into.
Si kama unanipata?
Do you get me?
Kwa sababu shetani hawezi kufanya uharibifu mpaka amepata mahali pa kukaa ili aweze kufanya uharibifu.
Because the devil cannot do destructions unless he gets a place to sit for him to do destructions.
Na Mungu naye hawezi kufanya chochote mpaka amepata mahali pa kukaa ili afanye chochote.
And God cannot do anything unless he's got a place to sit for him to do something.
Kwa Mungu ni roho na shetani naye ni roho.
God is a spirit and the devil is a spirit.
Sasa Biblia inatuambia hivi, nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
The Bible tells us, I build my church in which the gates of hell shall not prevail.
Maana yake kuna malango ya kuzimu, kuna milango ya kuzimu
Meaning that there's the gates of hell, there's the gates of hell
ambayo inaweza ikashindana na kanisa,
which can go against the church, in which the church is the body of Christ.
ambalo hili kanisa ni mwili wa Kristo. Hallelujah.
Praise the Lord.
Kwa hiyo shetani atakachokifanya,
What the devil do,
atatafuta namna ambavyo atawapata watu,
he'll find a way for him to get people, in which the people will stay inside
ambaye wale watu watakaa ndani yao, alafu wataanza kufanya vita na kanisa.
and they will do the war against the church.
Hao wanakuwa malango, lakini wanasimama kwenye lango la kuzimu.
They become the gate while they stay in the gates of the hell.
Hello? Ndio maana anasema sasa, nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayawezi kulishinda.
That's why he says, I'll build my church in which the gates of hell shall not prevail.
Sasa hawa watu ambao wamekubali kuwa lango la kuzimu, kwa sababu watakuwepo, ambao physically ni watu, lakini ndani yao wana roho ya kuzimu kwa ajili ya kupambana na kanisa.
The people who have agreed to become the gates of hell, they'll be there, in which physically they are people, but inside them they have the spirit of hell to fight against the church.
Sasa Biblia iliposema ya kwamba nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda, maana yake ni kwamba wakati hawa watu
When the Bible says that I'll build my church in which the gates of hell shall not prevail, meaning that while these people have carried the spirit of hell to destruct the church or to go against the church,
wamebeba roho ya kuzimu kwa ajili ya kuangamiza kanisa au kupambana na kitu kinachoitwa kanisa, kanisa lazima lifahamu ya kwamba limejengwa kwenye ufunuo
the church must know that it is created in the revelation of knowing that Christ, who is in the
wa kujua kwamba Yesu ni nani wakati wa mateso. Halo?
Hello.
Naomba unielewe vizuri.
I need you to understand.
Malango ya kuzimu yapo na yatatumia watu,
Gates of hell are there, and they will use people.
na saa nyingine watu nao wafahamu, sio kwamba hawajui, unawafahamu.
Sometimes people who you know, not the ones you know.
Lakini Yesu anasema hivi, kanisa ambalo mimi nitakuwa nimelijenga,
But Christ says, the church that I will build,
malango ya kuzimu hayawezi kushindana nalo.
the gates of hell shall not prevail against it.
Kwa nini hawawezi kushindana?
Why they cannot go against it?
Kwa sababu wana ufunuo kwa habari ya mwamba wao ambao ni Kristo, kwamba Yesu anaweza akafanya nini, ana nguvu kiasi gani, anawezaje kututetea.
Because they have the revelation about the rock who is Christ, that Jesus can do what? How much power does he have? How can he protect us?
Na kwa sababu unafahamu uweza na ukuu wa Mungu unayemwabudu,
And because you know the mightiness of God, the one we worship,
kiwango unachomjua Kristo katika mapito yako, huo ndio ukombozi wako.
the level of how you know Christ in your hardships, that is your redemption.
Sijui kama unanielewa. Kiwango au ufunuo ulionao kwa habari ya kumjua Kristo kwenye maisha yako,
The capacity or revelation you have for how you know Christ in your life.
huo ndio ushindi wako. Kwa sababu unaweza ukapita mahali pagumu, unaweza ukapita kwenye mito ya maji, unaweza ukapita kwenye moto, lakini Biblia inasema hautaungua.
And that's your victory. Because you might pass into hardship. You might pass into rivers. You might pass into fire. But the Bible says that you will not get burnt.
Lakini lazima uwe na ufahamu unapopita kwenye moto, unapopita kwenye majaribu mbalimbali, maji ya kugarikisha, ufunuo ulionao kwenye moyo wako kwa habari ya yule unayemwamini uko kiasi gani?
And you should have the mindset when you pass into fire, when you pass in hardships of a flooding water, the revelation you have in your heart for the one you believe in.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Mnanielewa vizuri?
Do you understand?
Biblia inasema hivi, tumepewa kumwamini,
The Bible says we are given to believe in him, and not to believe in him only, and also be tortured for him.
lakini sio kumwamini tu, na kuteswa kwa ajili yake. Mungu anaweza akaruhusu pita kwenye kipindi cha mateso.
God can allow for you to pass into hardship.
Mungu anaweza akaruhusu pita kwenye kipindi cha majaribu makali.
God can allow you to pass into hardships.
Kiwango ambacho unaona unaweza kwamba unazama, kiwango ambacho unaona kwamba unaweza ukaungua, lakini ahadi yake anasema usiogope.
In a way you can see that you'll get burnt, but he says that do not fear.
Katikati ya huo moto hauko peke yako.
Among the fire, you're not alone.
Katikati ya hayo maji hauko peke yako.
In that water, you're not alone.
Anasema yuko pamoja na wewe.
He's with you.
Kwa hiyo huwezi ukakwepa kitu ambacho Mungu amekusudia upite.
Therefore, you cannot go against what God has intended for you to pass through.
Huwezi ukakwepa. Tatizo ni pale ambapo
The problem is where
ufahamu ulio nao na ufunuo ulio nao juu ya kile ulichokibeba,
the mindset we have and the revelation you have of something you've carried,
yaani huo ndio utakuwa wokovu wako.
and that will be your salvation.
Unamfahamu Yesu kwa kiwango gani na kwa upana upi?
How much do you know Christ?
Haleluya.
Praise the Lord.
Ndio maana Yesu anasema nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
And that's why Christ said, I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail.
Kwa sababu malango ya kuzimu yapo na yanaonyesha yanaweza akashindana na kanisa, na hayo malango ni watu.
Because the gates of hell are there, and they can go against the church, and the gates are people.
Shetani ni roho,
The devil is the spirit, and God is a spirit.
Mungu naye ni roho. Utendaji wa shetani duniani hauwezi ukawepo mpaka amekuwepo mtu aliyekubali kuwa lango.
The doings of the devil on earth cannot,
Lakini pia utendaji wa Mungu hauwezi kuwepo duniani mpaka kuwepo na watu ambao wamemkubali kuwa lango la kumpokea.
but also the doing of God cannot be on earth until there are people who have agreed to become the gates.
Kwa hiyo kuna vita ya vitu viwili hivi.
So there's a war
Ndio maana mtu aliyeokoka lazima ujitambue ya kwamba umeokoka.
between two things. That's why a person who is salvated, you should know that you're salvated first.
Moja. Lakini namba mbili, uwe na maarifa ya huo wokovu.
Second, you should have the knowledge of the salvation.
Kwa sababu usipokuwa na maarifa na huo wokovu, kuna vitu ambavyo vitakuja
If you don't have the knowledge of salvation, there's some things which will come.
utashindwa kukabiliana navyo kwa sababu ya ufinyu wa maarifa ulionayo.
You'll fail to encounter them because of the knowledge you have.
Unaweza ukawa mwombaji mzuri sana, lakini huna maarifa ya kutosha.
You might be a good prayer, but you do not have knowledge.
Maarifa ndiyo yanayokuvusha.
The knowledge which you have is the one which makes you cross through.
Kwa sababu hata kama utaomba, Mungu atakachokuletea atakuletea msaada kwenye ufahamu, atakuletea neno la kukuvusha.
Even if you pray, what God will bring will bring help in the mindset, will bring a word for you to cross over.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail.
Kwa sababu kanisa ni wewe, na shetani anapambana na wewe.
Because the church is you, and the devil fights with you.
Hawezi kupambana na jengo.
He cannot fight with the building.
Jengo hana shida nalo.
He does not need the building.
Jengo ni mahali pa kukutania, lakini kanisa ni wewe.
A building is a place of meeting, but the church is you.
Kwa lazima tuongeze kiwango cha ufunuo wa ufahamu kwa habari ya Kristo.
We should increase the capacity of revelation, the mindset of Christ.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Sijajua unamfahamu Kristo kiasi gani
I don't know how much you know Christ
au unamfahamu kwa mapana yapi katika ufahamu wako.
or the depth you know Christ in your mindset.
Kwa sababu kati ya vitu ambavyo vinapigwa wakati unapita kwenye maeneo magumu, maeneo ya majaribu, kati ya vitu ambavyo vinapigwa ni ufahamu.
Because among the things when you're passing in hardships, place of hardships, the things which are fought for is the mindset.
Ukishaona umepita mahali
When you've passed somewhere
ufahamu wako ukaanza kuchoka na kukata tamaa na huku umeokoka,
and your mindset to begin to get tired and give up, and while you're salvated, you should know there's something inside you that is reduced.
ujue kuna kitu ambacho ndani yako tayari kimepungua kwa habari ya maarifa. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Why? Because that's why the Bible says the word of Christ should stay in abundance in your minds.
Kwa nini? Kwa sababu kazi ya neno ni kukupa maarifa.
Why? Because the work of the word is to give you knowledge.
Kazi ya neno la Mungu ni kukupa maarifa.
The work of the word of God is to give you knowledge.
Lakini pia kazi ya neno la Mungu ni kukujengea imani, kuwa na uhakika na ahadi za Mungu ya kwamba Mungu huwa hasemi uongo.
Also, the work of the word of God is to create faith for you to have assurance of the promises of God that God does not tell lies.
Ndio maana unamwona Ibrahim akisema hivi, kwa kuiangalia, kwa kuiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu.
And that's why you see Ibrahim saying that, looking the promise of God, he did not hesitate to have faith, but was given power and strength.
Kwa nini anatiwa nguvu?
Why was he strengthened?
Anatiwa nguvu ili aendelee kuamini ahadi ya Mungu mpaka siku ile ambacho Mungu ameahidi kile alichomahidi kwamba kitatokea.
He was strengthened for him to continue believing the promises of until what he promised is being revealed.
Kwa sababu hapa katikati unaweza ukachoka.
Because you can get tired.
Hapa katikati unaweza kukata tamaa.
At the middle you can give up.
Kinachosababisha ukate tamaa ni kitu gani?
What makes you to give up is your mindset.
Ufahamu wako umepigwa, akili zako zimepigwa, zinaona tena siwezi kupata tena mtoto, siwezi kuolewa tena, umri wangu umeenda, siwezi kuwa tajiri tena, kwetu sisi ni maskini.
Your mind has been destroyed. See that I cannot give birth. I cannot be married again. My age is gone. I cannot be rich. We're all poor.
Unahubiriwa na mazingira kwenye ufahamu wako, na ukishahubiriwa na mazingira kwenye ufahamu wako, maana yake ni kwamba ndani yako ukikubali mazingira yachukue nafasi, utafika mahali utakata tamaa, utachoka.
And when the environment preach into mindset that inside you, when you allow the environment to take place, you reach a place you give up, you'll get tired.
Ndio maana unaona watu wengi sana anaanza kufifia kuja kanisani,
And that's why you see many people, they come less to church.
anaanza kurudi nyuma taratibu.
They go back step by step.
Anasema nimeomba sana, Mungu anisikii.
Say that I've prayed a lot, God does not hear.
Anaamua kuolewa na mwanamume yoyote, amesahau kwamba yeye ni wa thamani.
Comes to be married with anyone and forgets that he's precious.
Anaanza kufanya biashara yoyote, amesahau kwamba yeye ni wa thamani.
He begins to do any business. He's forgotten that he's precious.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ukishafika mahali ambapo kiu ya kukusanyika na wenzako imepoa, usikii tena kusonga mbele, ufahamu wako umepigwa.
When you reach the stage, the thirst of coming with other people has become less. You do not feel like going forward.
Na kilichopiga ufahamu wako, angalia mazingira unayopitia kwa wakati huo.
Your mindset has been destroyed. What has invaded into your mindset? Look the environment you're passing through at the time.
Namba moja. Namba mbili, lazima ufahamu kiwango unachomjua Kristo.
Second, you should know the capacity you know Christ.
Kwa sababu shetani atatumia huo mwanya kukupiga.
Because the devil can use that to invade you.
Kwa sababu kanisa linapambana na kitu kinachoitwa malango ya kuzimu.
Because the church is fighting against the gates of hell.
Ndio kitu ambacho kanisa linapambana nacho.
And it's what the church is going against.
Na vitu vingine unaweza uvifahamu kwamba yani vitakuja kama ni vitu vya kawaida, lakini ni vita juu ya maisha yako.
And other things, you might know that they'll come like normal things, but it's war into your life.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kitabu cha Mathayo sura, kitabu cha Matendo 20:28.
The book of Acts, chapter 20, verse.
Naomba mtu mmoja anisomee. Matendo 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28, Bible inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lolote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Rudia tena.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lolote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord.
Nataka uone kitu ambacho Bible inazungumza hapa.
I want you to see it.
Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Hapa alikuwa anawaasa viongozi.
He was talking to the leaders,
watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kulisimamia kanisa,
people that God has put for them to stand for the church,
wajitunze nafsi zao.
for them to keep their meaning to be careful
Maanake uwe makini jinsi ulivyo na jinsi unavyofanya, kwa sababu wewe ndio kielelezo.
how you are and what you do.
Haleluya.
Amen.
Anasema
He says,
hawa watu waweze kulitunza kanisa na kulilisha,
for these people to keep the church and to live, because
kwa sababu moja tu, Yesu amelinunua kwa damu yake mwenyewe.
Jesus has purchased the church with his own blood.
Yesu amelinunua kwa damu yake mwenyewe.
Jesus has purchased with his own blood.
My Lord, my Jesus. Sema nimenunuliwa kwa gharama.
Say that I'm purchased with high price.
Nimenunuliwa kwa gharama.
I'm purchased with high price.
Mimi sio rahisi.
I'm not easy.
Mimi sio rahisi.
I'm not for granted.
Nimenunuliwa kwa gharama.
I'm purchased with high price.
Unajua kiwango cha juu sana cha gharama ni damu ya mtu.
You know, with high capacity is someone's blood.
Yesu ametoa damu yake.
Christ gave his own blood.
Biblia inasema ametununua.
The Bible says he's purchased us.
Yaani kuna gharama amelipa kwa ajili yako
There's a price he paid for you.
ili wewe uwe hivyo ulivyo, ili wewe uweze kuwa thamani machoni pake.
For you to become who you are. For you to become precious in front of his eyes.
Inabidi alipe gharama.
He was supposed to pay a price.
Na Biblia inasema alitoa damu yake kama gharama ya kutununua.
And the Bible says he gave his own blood as the price of purchasing us.
Ametoa uhai wake.
He gave his life.
Sasa hebu jaribu kufikiri wewe mwenyewe na kutafakari.
Try to think,
Kama Yesu alitoa damu yake
if Christ gave his own blood
kwa mateso
for the torture and many hardships
na taabu nyingi, wakati yeye alikuwa hana dhambi yoyote, lakini amekubali kuingia gharama kwa ajili yako, amekufanya wewe kuwa wa thamani.
when he did not have any sin, but he agreed to pay a price for you. He made you to become precious.
Alafu baada ya kufanya kuwa wa thamani, Biblia inasema akakupenda.
Then, after making you precious, he loved you.
Unawezaje kuwa rahisi?
How can you be for granted?
Hallelujah.
Praise the Lord.
Unawezaje kuwa rahisi?
How can you be for granted?
Wadada mnanisikia?
Ladies, do you hear me?
Msipende kuwa rahisi, kwa sababu nyinyi ni watu wa thamani.
Don't, because you're precious people.
Wavulana mlio msipende kuwa rahisi, kwa sababu nyinyi ni wa thamani.
Because you're precious.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Yesu amelipa damu yake kutununua.
Jesus paid his price to purchase us.
Tumekuwa mali yake.
We become his possession.
Na ndio maana anachotafuta Mungu ni kukutawala.
And that's what God finds is to reign you.
Kitu ambacho watu wengi sana hawapendi kutawaliwa na Yesu.
Something that people that do not be governed by Christ.
Wanamweka baadhi ya maeneo, Yesu tawala eneo hili, ile eneo niliache.
Jesus control this area, leave this area.
Kuna watu wanamkaribisha Yesu sebuleni, chumbani asiingie.
There's some people to come in the living room and not in the room.
Lakini mimi nataka nikushauri, mwachie Yesu nyumba nzima.
But I want to advise you, leave God into all your house.
Kwa sababu kumwachia nyumba nzima kwako ni faida.
When you leave the house, to you it's profitable.
Usimtake Yesu saa ya mkate tu.
Should not want Christ the time for bread.
Kwa sababu kuna watu ambao wanamtaka kwenye mkate.
Because there's some people who want him with bread.
Kuna ambao wanamtaka kwenye kuponywa, yaani kwamba akishakuwa amepona afya yake inakuwa ni nzuri,
They want him for them to be healed. When they get healed, for their health to be good,
Yesu aishi hapo hapo, alafu achape lapa kwa namna nyingine.
Christ to end there and for him to go.
Lakini kutawaliwa na Kristo kuna maana sana.
But being controlled by Christ has a great meaning.
Kuna uhakika wa maisha
It has assurance of life
ya sasa na ya baadaye.
for now and the coming.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Pointi namba 3.
Third point,
Kanisa si jengo,
the church is not a building,
bali kanisa ni mwili wa Kristo na lina nguvu.
but the church is the body of Christ, and it has power.
Andika hivyo hivyo. Kanisa si jengo, bali kanisa ni mwili wa Kristo
The church is not a building, but the church is the body of Christ
na lina nguvu.
and has power.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:27, mmoja anisomee.
The book of 1 Corinthians 27.
Wakorintho wa kwanza 12:27. Kanisa si jengo, bali kanisa ni mwili wa Kristo na lina nguvu.
Wakorintho wa kwanza 12:27, Biblia inasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo na viungo kila mmoja peke yake.
Rudia tena.
Basi nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Biblia inasema hivi,
The Bible says that
sisi ni mwili wa Kristo.
we are the body of Christ,
Manake kanisa ni mwili wa Kristo.
meaning that the church is the body of Christ.
Lakini pia kanisa ni kiungo.
Also the church are members.
Biblia inasema
The Bible says
sisi ni mwili wa Kristo, ni jengo la Mungu, ni shamba la Mungu.
we are the body of Christ, we're the building of God, we're the form of God.
Unapoitwa mwili wa Kristo,
When you're called the body of Christ,
kwa kuwa Yesu yeye ndiye ameleta wokovu duniani
because Christ is the one who brought salvation on earth,
na nia yake ni kuokoa watu, ndio maana ya wokovu.
and his intention was to save people.
Alifanya kazi kwa muda mfupi akaondoka,
He did a work in a short time and left.
na baada ya kuondoka akawatengeneza watu wachache 12, Biblia inatuambia,
And after leaving, he created few people, 12 disciples.
ambao walieneza habari ya maisha ya wokovu duniani.
The one who spread about salvation in the world.
Sasa anaposema wewe ni mwili wa Kristo,
When he speaks and says that you're the body of Christ,
maanake ni kwamba
he means that
Mungu akitaka kufanya mambo yake duniani,
when God wants to do his things on earth,
wewe ndiwe mtendaji.
you're the one to perform the things.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yaani Mungu anapotaka kufanya mambo yake hapa duniani, yeye ni roho.
When God wants to do something on earth, his spirit.
Na kwa sababu ni roho, sasa roho anataka kuja duniani kwa ajili ya kuwahudumia watu wake.
And because he is a spirit, the spirit wants to come on earth to serve people.
Kuna watu ambao wako Arusha, kuna watu ambao wako Mbeya, kuna watu ambao wako Iringa.
There's some people in Arusha, some people in Mbeya, some people in Iringa.
Mungu anataka kuwahudumia.
God wants to serve them.
Sasa yeye ili aweze kwenda Iringa lazima akutumie wewe kama mwili,
For him to go Iringa, he can use you as the body.
ili watu wale waweze kupata msaada.
For those people,
Lazima wewe yeye uende wewe, na unapoenda wewe, kwa kuwa umembeba yeye, utakapokuwa unawahudumia wale watu, ni Mungu anawahudumia.
you should go you. And when you go you, because you have carried him, when you're serving those people, it's God serving those people.
Sasa inawezekana usipate nafasi ya kwenda wewe, lakini maadamu wewe umekubali kuwa mwili wake, ukitoa fedha yako umeenda wewe,
You might not get the chance to go you as you, but because you have agreed to become his body, when you've given your money, you have gone there.
ukitoa mali zako umeenda wewe.
When you have given your wealth, you have gone there.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa lazima ufahamu ya kwamba wewe ndiye ambaye umembeba Kristo, na kitu chochote ambacho Mungu akitaka kufanya hapa duniani, wewe ndiyo sehemu ya kufanya.
You should know that you're the one who have carried Christ. Anything that God wants to do on earth, you are the one to perform it.
Ndio maana duniani mradi mkubwa sana ni watu.
That's why on earth,
Mradi mkubwa sana wa Mungu hapa duniani ni watu wake.
a big investment is people. Big investment of God is people.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Chochote ambacho Mungu anataka kufanya, ukumbuke ya kwamba wewe ndio mtendaji, na lazima uwe na ufahamu huo.
Whatever God wants to do, you should remember that you're the one to perform it. And you should have that awareness.
Ndio maana huwezi ukajivuna kwa chochote.
You cannot be proud of anything.
Ukishaingia ndani ya Kristo Yesu, hutakiwi kujivuna na chochote, kwa sababu sio wewe tena, Biblia inasema, bali Kristo ndani yako.
When you enter into Christ, you should not be proud of anything, because it's not you, the Bible says, but it's Christ inside you.
Kwa hiyo Yesu anakuwa anafanya kazi kupitia wewe, na kwa sababu Yesu anakuwa anafanya kazi kupitia wewe, wewe una la kujivunia.
Jesus will do work through you. And because Jesus is doing work through you, you have nothing to be proud of.
Chochote utakachofanya ni kwa sababu Mungu amekuamuru kufanya.
Whatever you do, it's because God commanded you to do.
Hata kama umenunua chochote, chochote ambacho umefanya kwenye ufalme wa Mungu, utajishusha na kujiweka chini, maana si wewe uliyefanya, bali ni yule akaaye ndani yako ndiye amefanya.
Even if you have bought something or you have done something in the kingdom of God, you should put yourself down, because it's not you who you've done, but it's because of someone who stays inside you has done.
Ukiwa na ufahamu huo, wakati wowote roho ya unyenyekevu itakuwa inaambatana na wewe.
If you have that mindset anytime, the spirit of humbleness will be with you.
Kwa sababu kuna watu wengine kiburi kinainuka, anasema mimi ndio nimefanya hivi, mimi ndio nimefanya hivi.
Because that people, pride will come. But I've done this, I've done this.
Ukishaona kiburi kimenyanyuka ndani yako,
When you see that pride has come up,
utapata thawabu ya kiburi. Huwezi kuona matokeo ya kile ulichokifanya.
you cannot see results of what you've done.
Lakini ukiwa mnyenyekevu utaona matokeo ya kile ulichokifanya.
But if you become humble, you'll see the results of what you've done.
Maana utaona kwamba sio wewe umefanya, isipokuwa Mungu amefanya ndani yako.
Because you see that you have not done, but God has done inside you.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Nimekuambia kanisa lina nguvu.
I've told you that the church has power.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 12, mmoja atanisomea mstari wa kwanza mpaka ule wa 11.
The book of Acts 12, verse 1 to 11.
Wewe ni mwili wa Kristo, lakini pia wewe una nguvu, una maamuzi
You're the body of Christ, but also have power. You have decisions.
katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual world,
Wewe uko powerful.
you're very powerful.
Matendo ya Mitume 12:1 hadi 11.
Matendo ya Mitume 12:1 hadi 11, Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili unasema, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari wa 6 nasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ni kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Mpaka 11. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimekuambia kanisa ni mwili wa Kristo na lina nguvu.
I've told you the church is the body of Christ, and it has power.
Haleluya.
Praise the Lord.
Huyu ni Petro.
This is Peter.
Nataka uone jinsi ambavyo kanisa lina nguvu na mamlaka kupita kiasi,
I want you to see how the church has power,
ambalo ndilo wewe na mimi.
in which it's you and I.
Petro amekamatwa.
Peter was caught.
Malango ya kuzimu yalinyanyuka baada ya Yesu kuondoka.
The gates of hell rose after Christ left.
Malango ya kuzimu yalinyanyuka kupambana na wale watu 12.
The gates of hell rose to fight with the 12 people.
Kupambana na kanisa.
To fight with the church.
Watu 12.
12 people.
Wakaanza wengine kuuawa, Kumbuka hayo ni malango ya kuzimu yanafanya kazi.
They started the one, Others were killed. Remember, these are the gates of hell doing work.
Akina Petro wenyewe wakakamatwa wakawekwa gerezani.
Peter was caught and put into prison.
Amewekwa gerezani, amewekewa na walinzi.
He was kept into prison with soldiers.
Haikutosha tu kwamba amefungwa ndani ya gereza, lakini bado amewekewa na walinzi.
Also, but there are also soldiers.
Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi.
The Bible says the church prayed,
Maana ni kwamba watu walikaa wakamlilia Mungu kiasi cha kutosha.
meaning that people sat and cried for God
Kwa sababu nini? Petro hatakiwi kukaa gerezani kwa sababu ana assignment.
because Peter was not supposed to be in prison because it has an assignment.
Hajamaliza assignment yake.
He did not finish the assignment he had.
Kwa Mungu akawainua watu kwa kwamba wanaomba mpaka Petro anachukuliwa gerezani.
So God rose people, making sure that they pray until Peter was taken out of prison.
Kanisa limeomba kwa bidii.
The church prayed effortlessly,
Biblia inasema ilibidi malaika atumwe.
in which an angel was sent for him to take Peter then prison.
Akaenda kumchukua Petro kule kwenye gereza. Na Petro akafikiri kwamba ni kama yuko kwenye maono.
And Peter thought that he was in a vision, but the angel made sure that all the great gates were open.
Lakini malaika yule alihakikisha kwamba mageti yote yamefunguka. Na baadaye akawatokea wale watu walikuwa wanaomba kwa ajili yake.
And he went to the people who were praying for him.
Na wenyewe wakashtuka, wafikiri labda mzuka umetokea.
Also, they were surprised that,
Lakini kumbe ni Petro ametokea.
but it was Peter who was there.
Kitu gani kimefanya?
What?
Kwa sababu kitu kinachoitwa kanisa kimepewa nguvu.
Because of something called church is given power.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wanapomlilia Mungu hawa watu ambao wameamua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakamlilia Mungu kwa juhudi, maana yake ni kwamba kuzimu haiwezi kuwa na ushindi isipokuwa Kristo atakuwa na ushindi.
When they cried to God, these people, the ones who have decided that Christ to become the savior of their lives, they cried for God with effort. The hell cannot win.
Sasa shida inakuwa pale ambapo
That Christ will have victory. The problem comes where
kuzimu inaponyanyuka kwa ajili ya kupambana na kanisa, fahamu na akili za kanisa zinapigwa, watu wanaanza kuchoka na kukata tamaa.
when the hell rises to fight against the church, the awareness of the church has been disrupted, people to become tired and give up.
Hello.
Hello.
Wenye ushindi ni wale ambao watatambua walichokibeba.
The ones with victory are the ones who will know what they have carried.
Wenye ushindi ni wale ambao watatambua ufahamu walionao na ufunuo walionao juu ya yule wanayemwamini.
The ones with victory are the ones who will know the awareness they have in the revelation, the one who they believe in.
Huo ndio unaweza kuwa ushindi wako.
That can become their victory.
Ndio maana unapokuwa umesema umeokoka, umempa Yesu maisha, haitoshi tu.
When you say that you're salvated, you have given God your life, it is not enough.
Lazima uwe na maarifa na yule unayemwamini.
You should have knowledge of the one you believe in.
Ana uwezo kiasi gani? Ana nguvu kiasi gani?
How much power he has.
Anaweza kukusaidia kiasi gani?
How can he help you?
Kwa sababu vipindi vya kuchosha,
Because the times of getting tired, of giving up, they might come.
vya kukatisha tamaa vinaweza vikaibuka. Wakati wanafunzi wameanza kazi ya Mungu, immediately akina Stefano waliuawa.
When the disciples started the work of God, they were killed.
Uongo kweli?
True or false?
Wakaanza kupigwa mawe, akina Yakobo wakauawa.
They were stoned. Jacob was killed.
Kwa nini? Malango ya kuzimu yamenyanyuka.
Because the gates of hell rose,
Sasa fikiri akina Stefano wamepigwa mawe wameuawa, akina Yakobo wameuawa.
were stoned to death. James was killed.
Sasa fikiri wale wengine baada ya kuona hao wanakufa wangeweza kuchoka wakakata tamaa.
Think, the others who saw that the others were dying, they could have given up and get tired.
Halo. Halo mtumishi wa Bwana. Hebu fikiri wewe ni mwanafunzi wa Kristo.
Think if you're the disciple of Christ.
Sawa? Tuchukue tu. Sisi ndio wanafunzi wa Kristo.
Assume we are the disciples of Christ.
Wewe unaitwa Yakobo.
You're called Jacob.
Wewe unaitwa Stefano.
You're called Stephen.
Unamwona ndugu yako ameuawa pale.
You're seeing your relative is being killed there.
Mwingine ameuawa pale.
Another is being killed there.
Kisaikolojia unakuwaje?
Psychologically, how will you be?
Alafu kishaona unafuata wewe, unaanza kuzimia moyo.
When looking that you're next, you give up.
Unaweza ukayaga mashindano kwenye wokovu. Ukaweka mpira kwa pani, ukaondoka taratibu. Sasa kama maisha yenyewe ya wokovu ndio haya, Lakini kati ya vitu ambavyo Mungu alifanya, kama vile ambavyo anasema nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hawezi kulishinda.
Seeing that the life of salvation is like this. Something which Christ did. Like how he says, I'll build my church in which the gates of hell shall not prevail.
Alihakikisha kwamba nafsi za wale watu,
He made sure that the souls of these people,
udhihirisho wa Mungu na kuwa ni mkubwa zaidi, ambao uliwasaidia kuua hofu, kuua mashaka, kuua wasiwasi ndani yao.
manifestation of God bigger, which will help them to remove their fear, to remove the fear and the hesitation inside them.
Ndio kitu ambacho Mungu anafanya.
It was something that God did.
Unapokuwa unapita kwenye moto, unapopita kwenye maji ambao unafikiri atakuzamisha, kati ya vitu ambavyo Mungu anafanya ndani yako, ataondoa hofu.
When you're passing to fire, when you pass into water, in which you think that will drown you, among the things that God will remove fear.
kwa sababu anajua hofu itakumeza.
Because he knows fear will remove fear.
Ataondoa mashaka kwa sababu anajua mashaka yatakumeza.
Because he knows fear will drown.
Atakuondolea wasiwasi kwa sababu anajua wasiwasi utakumeza.
He'll move hesitation because he knows that hesitation will drown.
Anakupa ujasiri, anakupa nguvu, anakupa uwezo.
He gives you confidence. He gives you power. He gives you ability.
Unaendelea kustahimili wakati ukisubiri wokovu wako.
You continue while waiting for your salvation.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
My Lord, my Jesus. Sijui kwa nini nafundisha hili. Pointi namba 4.
Fourth point.
Wokovu umetufunulia pendo la Kristo.
Salvation has revealed the love of God.
Wokovu umetufunulia pendo la Kristo.
Salvation has revealed the love of Christ.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16
The book of John, chapter 3, verse 16 and 17.
na ule wa 17. Na mmoja atanisomea Warumi 5 mstari wa 8 hadi wa 9.
Romans 5:8-9.
Wokovu umetufunulia pendo la Mungu
Salvation has revealed the love of Christ,
au pendo la Kristo.
or the love of Christ.
Yohana 3:16 hadi 17, naomba mmoja anisomee.
John 3:16-17.
Yohana 3:16 hadi 17, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Hii mistari tunaifahamu sana. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For that God loved the world and gave his beloved Son. For everyone who believes in him shall not perish, but have an everlasting life.
Maana ni kwamba wokovu ambao tumeupokea sisi umeweza kutufunulia pendo la Mungu,
Meaning that the salvation we have received has revealed the love of God,
penzi la Mungu kwa watu,
the love of God to people,
kufahamu Mungu anatupenda kiasi gani.
to know how much God loves us.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa sababu anasema kwamba Mungu hakumtuma Yesu kwa ajili ya kuleta hukumu.
Because he says, God did not bring Jesus to condemn the world.
Ameleta Yesu ili tuokolewe.
He brought Jesus to save us.
Hukumu iko kwa ajili ya wale ambao wamemkataa.
Judgment is for the one who rejects him.
Ndio maana
That's why
walioko
the ones who are outside,
nje ya wokovu
the ones who are outside of salvation,
hawawezi kuliona penzi la Mungu mpaka wameingia ndani ya Kristo.
they cannot see the love of God unless they have entered into Christ.
Hawawezi kuuona upendo wa Mungu mpaka wameingia ndani ya Kristo.
They cannot see the love of God unless they have entered inside Christ.
Kwa sababu sisi ambao tumeokoka ndio tunaona pendo la Mungu lilivyo na uzuri wa Mungu ulivyo.
Because the ones who have salvated, we see that how the love of God is and the goodness of God.
Kwa hiyo wokovu umetufunulia penzi la Mungu, pendo la Mungu ndani yetu.
Salvation has revealed the love of God, the love of God inside us.
Na ndio maana Biblia inasisitiza kwamba sisi tuweze kupendana sisi kwa sisi.
And that's why the Bible insists that for us to love each other,
Na uwezi ukawa na hilo penzi mpaka Kristo ameliweka ndani yako.
you cannot have that love unless Christ has put inside you.
Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya
And that's why when you read the book of Romans,
5 mstari wa 8 hadi wa 9.
chapter 5, verse 8 to 9,
Warumi 5:8-9, Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Naomba urudie tena.
Warumi 5:8-9, Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mstari wa 9 anasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Haleluya. Mungu ametuonyesha penzi.
God showed us love.
Ametuonyesha pendo lake.
He showed us his love.
Na ametuonyesha penzi wakati tulikuwa hatustahili kuonyeshwa penzi.
He showed us love when we did not deserve the love.
Tulikuwa hatufai kupendwa.
We are not supposed to be loved.
Lakini Biblia inasema
But the Bible says
Mungu alitupenda jinsi tulivyokuwa na uchafu wetu wa namna zote, unajifahamu mwenyewe.
God loved us how we were with our sins. You know yourself.
Lakini bado Mungu akaonyesha penzi.
But God showed his love.
Na baada ya kukusafisha, akakufanya kuwa msafi, akaweka penzi ndani yako,
And after cleaning you, he made you clean. He put love inside you.
akaweka pendo ndani yako.
He put love inside you.
Ndio maana Biblia inazungumza inasema tupendane sisi kwa sisi.
And that's what the Bible speaks and says. You should love each other.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tupendane sisi kwa sisi.
You should love each other.
Kwa sababu nini? Kwa sababu Mungu ameshatuanzishia kitu kinachoitwa pendo.
Why? Because God started something called love.
Ameshatuanzishia kitu kinachoitwa penzi.
He brought something called love.
Ndio maana kama watoto wa neno la neema
That's why the sons of grace word
na kama watu ambao Mungu ameachilia wokovu kwenye maisha yao,
and the people who that God has lived salvation into our lives,
tunaweza tukatengeneza taifa linaloweza kujitegemea ndani yake.
we can create a world which can be dependent.
Sio kama unanielewa.
Do you understand?
Tunatengeneza taifa ambalo linaweza kujitegemea ndani yake.
We are creating a dependent world because God has put something inside them that
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka hicho kitu ndani yao ya kwamba kwa sababu hili ni taifa langu,
because this is my nation,
wameamua kuishi kwa penzi langu, hakuna kuhukumiana.
they have decided to live with my love. There's no judgment among each other.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Mungu amekupenda ukiwa mchafu.
God loved you when you're dirty.
Hutakiwi kuona mwenzako akichafuka ukimhukumu.
You're not supposed to see another one and judge another one.
Yaani ndani ya kundi, ndani ya taifa la Mungu ambalo amelitengeneza yeye,
In a crowd, in a nation of God that He's created himself,
sio kwamba udhaifu hauwezi kukuwepo, na wala sio kwamba dhambi haiwezi kupita.
weaknesses might be there. Sins might pass, they might pass, but when it reaches a time to pass, you're not supposed to see your fellow with bad eyes.
Inaweza ikapita, lakini inapofika saa ya kupita, hutakiwi kumuona mwenzako kwa jicho la ubaya, isipokuwa unataka kumuona jicho la penzi ili uweze kufunika udhaifu wake.
You should have for you to cover his weakness.
Sio kama unanielewa?
Do you understand?
Kwa nini? Kwa sababu Mungu amefunua penzi lake kwako
Why? Because God has revealed his love to you
ukiwa mchafu, ulikuwa ufai.
when you're dirty, rejected.
Sasa lile penzi baada ya kukutengeneza akaweka upendo ndani yako.
That love after and put love inside you.
Anategemea sasa wewe uwe yeye,
He expects for you to become like him.
kwamba na wewe unapoona mwenzio ameingia kwenye kukosa, ameingia kwenye dhambi, hutakiwi kumhukumu.
And when you see your fellow has entered into wrongdoing, into sins, you're not supposed to judge him.
Unatakiwa kumfunika kwa penzi, kuhakikisha ya kwamba dhambi yake unaifunika kwa kumpenda, kwa kumwonyesha penzi.
You're supposed to cover him with love. In a way that his sin, protect his sin by love, by showing love.
Lile penzi lako litambadilisha.
The love will change him.
Lakini ukianza kumhukumu na kumsema na kumsengenya, umempoteza.
When you begin to judge him and saying you've lost him,
Fikiri Mungu angeweza kutuona ni wachafu, alafu akaanza kutusema na kutusengenya, sifa ya kuwa Mungu inaondoka.
think that God might see us as sinners and saying bad things about us.
Kati ya vitu ambavyo tunapata shida navyo ndani ya kanisa ni kushindwa kubeba penzi la Mungu, pendo la Mungu, kupendana sisi kwa sisi.
Among the things that we get difficulties in church is to fail to kill the love of God. The love of God. To love each other.
Ninakuambia tukiamua kubadilika na kubebeana madhaifu, hakunaga mtu asiyekuwa na udhaifu.
I'm telling you, if we decide to change and to carry each other's weakness, there's no one who does not have a weakness.
Huyo ambaye unamuona ana udhaifu ndani yake ana kitu cha kimungu.
The one you see has weakness inside us.
Ndio maana Mungu alivyo huwa haangalii udhaifu.
That's why how God is, He does not look the weakness.
Mungu anaangalia kila alichoweka ndani ya huyu mtu ili aweze kukitumia.
God looks what has put in the person for him to use it.
Ndio maana unaona mahali Paulo anasema nitajisifia udhaifu wangu, kwa kuwa niwapo dhaifu ndipo niwapo na nguvu.
That's why you might see place Paul says, I'll be praised for my weakness, because when I become weak, that's where I become strong.
Kwani kwa sababu nini?
Why? Because in my weaknesses, here is where that God will come and say that I'm God and is there to help you.
Katika udhaifu wako ndipo Mungu hujitokeza kwamba yeye ni Mungu na anaweza akakusaidia. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema yeye hakosei.
There is no one who can say that he does not go wrong.
Hakuna. Kila mmoja ana udhaifu wake kwa namna yake.
Everyone has his weakness in his ways.
Kinachotufunika ni kwa sababu ya lile penzi la Mungu, ule upendo wa Mungu ambao ametuonyesha kwetu bado unatufunika.
What covers us is because of the love of God. The love of God that is showed us, it still covers us.
Ndio maana Mungu hata siku moja hawezi kukuhukumu, kwa sababu yeye ndiye dawa ya dhambi.
That's God cannot judge you because The medicine of sin.
Sasa shida tunayopata wale ambao tumeokolewa, tumeonyesha wokovu na Mungu, sisi tunahukumiana zaidi kuliko kuleteana ukombozi.
What we problem is that the ones who are salvated, we judge each other than giving redemption to each other.
Nani aliyekuambia wewe unayemhukumu mwenzio wewe ni zaidi? Hello? Usijione kwamba wewe eti kwamba wewe ndio ushamaliza kila kitu.
You should look at yourself that I've finished everything.
Una udhaifu wa kutosha.
You have your weakness.
Mungu akakumulika. Una udhaifu wa kufa mtu.
You have a lot of weaknesses.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Ila kwamba una udhaifu wa kufa mtu.
You have a lot of weaknesses.
Kinachotusaidia, pendo la Mungu linatufunika.
What helps us is the love of God, which covers us.
Hata kama tumekosea, penzi la Mungu linatufunika.
Even if you've done wrong, but the love of God covers us.
Ni kwa sababu kazi ya penzi ni kukurejesha, sio kukupoteza.
The work of love is to return you, not to lose you.
Ila sisi tunapenda kupoteza kuliko kuwavuta Mungu kwa watu kwa Mungu.
But we love to lose than to pull people to God.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Ila watoto wa neno la neema wana penzi.
That the sons of grace would have love.
Naona watu wenye penzi.
I see people's love.
Jesus my Lord. Pointi namba 5 inasema
Fifth point, it says,
wokovu ndio umetufanya tuwe wanafunzi wa Kristo na si wa Kristo.
salvation has made us to become the disciples of Christ and not Christians.
Naielewa hiyo lugha?
Do you understand the language?
Wokovu ndio umetufanya
Salvation has made us to become the disciples of Christ and not Christians.
tuwe wanafunzi wa Kristo na si wa Kristo. Mathayo 28
Matthew 28,
19 hadi 20.
verse 19 to 20.
Wokovu
Salvation
ndio umetufanya tuwe wanafunzi wa Kristo na si wa Kristo.
has made us to become the disciples of Christ and not Christians.
Mmoja nisomee Mathayo 28 19 hadi 20.
Mathayo 28:19 hadi 20, Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Rudia tena mtumishi wa Bwana.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sema mimi ni mwanafunzi.
Say that I'm a disciple.
Mimi ni mwanafunzi.
I'm a disciple.
Mwanafunzi wa Kristo.
A disciple of Christ.
Mimi ni mwanafunzi.
I'm a disciple.
Tena mwanafunzi wa Kristo.
I'm a disciple of Christ.
Nimesema wokovu umetufanya tuwe wanafunzi wa Kristo na si wa Kristo.
I've said that salvation has made us to become the disciples of Christ and not Christians.
Unaelewa hiyo lugha eh?
Do you understand the language?
Umeielewa hiyo lugha?
Have you understood the language?
Wokovu umetufanya kuwa wanafunzi na si wa Kristo.
Salvation has made us the disciples and not Christians.
Dokta, mbona unaniangalia kama unioni? Tuwe wanafunzi na si wa Kristo.
Disciples and not Christians.
Nitakufafanua ule utanielewa tu.
I'll explain.
Wokovu umetufanya kuwa wanafunzi na si kuwa wa Kristo.
Salvation has made us to become disciples and not Christians.
Hello?
Hello.
Nisikilize vizuri.
Listen careful.
Yesu
Christ
hakuja kutengeneza Wakristo.
did not come to create Christians.
Na nielewa vizuri.
Are we together?
Neno Wakristo lilitokea pale Antiokia.
The word of Christ came out Antioch.
Na ni watu walisema kwamba hawa watu ni Wakristo.
People say that these people are Christians.
Na kilichosababisha watu waseme ni tabia zao kuonekana zinafanana na Kristo.
And what made people to say is their behaviors to be like Christ.
Naomba muelewe hii kitu vizuri.
I need you to understand this thing.
Kwa hiyo Yesu hakuja kutengeneza Wakristo.
Jesus did not come to create Christians.
Yesu amekuja kutengeneza wanafunzi.
Jesus came to create disciples.
Na nilishakwambia siku moja ya kwamba unapozungumza habari ya kitu kinachoitwa discipleship, unamtengeneza mtu ili afanane na yule anayemwamini.
I already told you that when you speak of something kinaitwa wanafunzi, you create a person to look like the one who he believes in.
Huo ndio wanafunzi.
That's discipleship.
Kwa kazi kubwa ya watumishi wa Mungu hapa duniani ni kumtengeneza huyu mtu aliyeokoka ambaye ana wokovu ndani yake kuwa sawasawa na Kristo.
The work of the servants of God is to create the person who is born again, the one who has salvation inside, to become like Christ.
Atakapoanza kuwa sawasawa na Kristo, watu wataanza kusema huyu ni Mkristo.
When he becomes same as Christ, people will say that this is a Christian.
Kwa hiyo Yesu hakuja kutengeneza Wakristo, amekuja kutengeneza wanafunzi ambao watasomeka sasa kama ni mali ya Kristo.
Jesus did not come to create Christians. He came to create disciples who will be read as the belonging of Christian.
Kinachowatambulisha ni nini?
What
Tabia zao, mwenendo wao, wanavyokaa, wanavyofanya mambo yao, wanasomeka kwamba wanafanana na Kristo, kwa sababu Kristo ndiye mwenye tabia hizi.
behaviors, their doings, how they sit, how they do their things. They are read as the ones who look like Christ. Christ is the one with the same behavior.
Ndio maana waliitwa Wakristo. Kwa cha kwanza sio kumfanya mtu kuwa Mkristo, cha kwanza ni kumfanya mtu kuwa mwanafunzi.
That's why they were called Christians. The first thing, and not become a Christian, but to become a disciple.
Umenielewa hapo?
Have you understood there?
Umenielewa vizuri?
Have you understood?
Kwa hiyo unaposema mimi ni Mkristo,
When you say that I'm a Christian,
tafsiri ya kuwa wewe ni Mkristo ni kwa sababu umebeba tabia zinazofanana na Kristo.
meaning of Christian, because you have carried the behaviors the same as of Christ.
Hujabeba tabia zinazofanana na Kristo, wewe sio Mkristo, wewe ni mpagani.
If you don't have the behaviors of Christ, you're not a Christian.
Hata kama una jina la Ukristo, wewe ni mpagani, kwa sababu huna sifa ya kuitwa Mkristo.
Even if you have the name of Christ, because you do not have
Mkristo ni yule ambaye anafanana na Kristo.
a Christian is the one who is the same as Christ.
Ni lugha ngumu sana, lakini ndivyo Biblia inavyomaanisha.
It's a difficult language, but that's how the Bible means.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa fisi ni fisi,
The son of a snake is a snake. Son of a hyena is a hyena.
mtoto wa ng'ombe ni ng'ombe.
The son of a calf is a calf.
Asipokuwa ng'ombe anaitwa kitu kingine.
If it's not a cow, it's called something else.
Ng'ombe akizaa mtu anaitwaje? Atakosa jina la kuitwa. Au fisi aende azae mbuzi, utamuhitaji?
Oh, a hyena to give birth to a goat.
Haiwezekani.
It's impossible.
Mtoto wa kuku ni kuku, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Son of a snake is a snake.
Na ndiyo kitu ambacho Biblia inamaanisha, mtumishi wa Bwana,
And that is what the Bible says.
ya kwamba Yesu amekuja kutengeneza watu wanaitwa wanafunzi.
That Christ has come to make people called disciples.
Ndio maana aliwaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, sio kuwa Wakristo.
Go to the world and change the nation to become disciples and not Christians.
Kwa nini? Kwa sababu alitaka ulimwengu wote uweze kuwa na tabia za kwake.
Why? Because he wanted the world to have the behaviors that he had.
Ndio maana anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
That's why he says, and teaching them what I've commanded.
Swali linakuja,
The question comes,
haya anayosema kuwafundisha yote niliyowaamuru ni yapi?
teaching what I've commanded, what are they?
Na unayapata wapi?
And where do you get them?
Lazima uyapate.
You should get them.
Ndio maana kanisa la Mungu
That's why the Church of Christ, you cannot create it with religion.
huwezi ukalitengeneza kidini. Ukilitengeneza kidini litakuwa kwenye staili ya dini.
When you create it religion-wise, it will be like religion.
Lakini ukitengeneza kanisa la Mungu kiwanafunzi,
But when you create the Church of God as discipleship,
hao watu watafanana na Kristo.
these people will resemble Christ.
Na kitu cha kuwapa, utapata muda wa kukaa kwenye baraza la Mungu.
And the thing to give them, you have time to sit.
Na unapopata muda wa kukaa kwenye baraza la Mungu, Mungu atakupa kitu kwa ajili yao.
When you have time to sit with Christ, God will give you something to give them.
Kwa sababu Mungu ndiye anayetaka kuwafanya wawe vile ambavyo wanataka kuwa kwa ajili yake, sio kwa ajili yako.
Because God is the one who wants to make them. Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah kanisa.
Praise the Lord.
Hallelujah kanisa.
Praise the Lord.
Nimeeleweka?
Am I understood?
Na wewe umejielewa?
Have you understood yourself?
Umeelewa maana ya kanisa, si ndio?
You know the meaning of church.
My dear friend, unapozungumza kitu kinachoitwa kanisa, unazungumza kitu kingine kabisa.
Rafiki yangu mpendwa, when you speak of something called church, you speak of something else.
Kuzimu iinuke kwa namna ambavyo inaweza ikainuka, lakini haiwezi kushindana na kanisa.
The hair will rise in the way that it can rise, but it cannot go against the church.
Inaweza ikanyanyuka kwa staili za aina yoyote.
It can rise in any style,
Lakini pia naomba ufahamu ya kwamba malango ya kuzimu yanaweza yakawa mtu, sio anaweza.
but you should also know that the gates of hell, they can be a person.
Ili shetani afanye anayotaka kufanya,
For the devil to do something,
lazima atafute mtu atakayeingia ndani yake, alafu awe mateso kwa kanisa.
must use someone to enter into him, and for him to become the torture to the church.
Usisahau hilo.
You should not forget that.
Sasa kanisa lisipotambua ya kwamba malango ya kuzimu yamenyanyuka, alafu likawa na ufunuo ya kwamba Yesu ni nani saa hiyo, linaweza likachoka, linaweza likakata tamaa,
When the church will not realize that the gates of hell that they've risen, and have the revelation that and who Christ is at that time, it can get tired, it can give up,
linaweza kuingia kwenye manunguniko, linaweza kuingia kwenye lawama.
can enter into complaints.
Hatutakiwi kulaumu, hatutakiwi kunungunika, isipokuwa tu tunatakiwa tumfahamu yule tunayemwamini na ufunuo tulionayo kwa wakati ule, kujua kwamba anaweza akafanya nini.
We cannot complain. We should not be sad but we should know the one we believe in and the revelation we have at that time to know that he can do.
Hilo linaweza kuwa kwako binafsi, linaweza kuwa kwenye mazingira ya aina yote ambayo yanaweza kujitokeza kwenye maisha yako.
That can be personal, can be in any environment that can rise into your life.
Kwa hiyo kujiita Mkristo, watu wanao nasema mimi ni Mkristo,
Calling yourself Christian, that I'm a Christian,
kama una sifa ya kuitwa Mkristo, tutakuita mpagani.
if you do not have the characteristic of being, we call you pagan. Pagan.
Kitabu cha Ufunuo kinasema kwa kuwa una jina lililo hai lakini umekufa.
The book of Revelation, but you're dead.
Watu wengi wana majina ya kuitwa Wakristo lakini wamekufa, hawana sifa ya kuitwa Mkristo.
Many people have names to be called Christians, but they're dead. They do not have the properties to be a Christian.
Kristo amebeba tabia za Kristo.
A Christian has the behaviors of Christ.
Ndio maana nakwambia mtoto wa nyoka ni nyoka.
That's why the son of a snake is a snake.
Umezaliwa na Yesu, lazima ufanane na Yesu.
You're created by Christ, you become Christ.
Umezaliwa na Mungu, lazima ufanane na Mungu.
You're created by God, you must be God.
Na unapokuwa unatembea umekaa mahali watu wanasema kabisa.
When you walk, people say that.
Ndio maana Petro walimfuata wakamwambia, wewe unafanana.
That's why they followed Peter and said, you resemble.
Akakana.
He rejected.
Sema, mimi simjui mtu huyu.
He said that I don't know him.
Sasa Yesu alikuwa ameshamwambia utanikana mara tatu.
Christ told him, you reject me thrice.
Na likatimia.
And it became true.
Alikuwa dhaifu, lakini baadaye Petro amekuja kuwa na nguvu.
He was weak. But later, Peter became strong.
Ndio maana Yesu
That's why Christ,
anavyokuchukulia na udhaifu ulionao ni tofauti na wanadamu.
how he takes you with your weakness is different from how human beings do.
Huko alimkana, lakini baadaye Yesu amemfanya kuwa imara zaidi.
He rejected him. But later, God made him stronger.
Kwa nini? Kwa sababu ya penzi,
Why? Because of love.
kwa sababu ya pendo.
Because of love.
Watoto wa neno la neema, hebu mshangilie Yesu.
The sons of Grace Word. Love for the Lord.
Ninaliona penzi la Mungu ndani yenu.
I see the love of God inside you.
Ninaona pendo la Mungu ndani yenu.
I see the love of God inside you.
Naona ushirika wa kimungu ndani yenu.
I see fellowship of God inside you.
Mungu anapotengeneza ushirika na watu wake, akaamua kumimina penzi lake ndani yake, kuna baraka nyingi sana katikati ya hilo kundi zinaweza zikatokea.
When God creates fellowship with his people, he decides to put his love inside you. There are many blessings among the people.
Kwa sababu hao watu hawahukumiani, wanapendana.
Because these people do not judge each other, they love each other.
Wana uwezo wa kulindiana mambo yao.
They have the ability to protect each other.
Hawasengenyani, hawasemani.
They do not say bad things unto each other.
Ndani yao wameamua kubebana, wameamua kusameheana.
Inside them, they have decided to carry each other. They have decided to forgive each other.
Ndio maana Biblia inasema ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa.
That's why the Bible, for you to be healed.
Hatutakiwi kutoa dhambi zetu nje.
We should not give our sins outside.
Lakini dhambi zetu sio kwamba hazipo, zipo.
Not because the sins are there, but they're there.
Lakini Biblia inasema ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili muweze kuponywa. Kwa nini? Kwa sababu unamwambia mwenzako, nimekuudhi, nimekufanyia vibaya, I'm sorry, naomba unisamehe.
For you to be healed because I've done bad. I'm sorry, forgive me.
Unapomsamehe, Mungu naye anakusamehe.
When you forgive, also God forgives you.
Kinachoendelea ndani yake, Mungu anaachilia baraka.
What continues inside you, God leaves blessings.
Hakuna kitu ambacho kinafunga baraka katikati ya kundi la Mungu kama maisha ya msamaha.
There's nothing as life of forgiveness.
Hicho ndio kinachotuangamiza. Nakueleza ukweli.
I'm telling you the truth.
Sasa ninaomba kama watoto wa neno la neema
I ask you, as the sons of Grace Word,
ambao Mungu anaachilia mafundisho katikati ya maisha yetu, naomba tubebe penzi la Mungu,
that God leaves teachings unto us, we should carry the love of God.
alafu tuishi maisha ya msamaha.
Then we should live a life of forgiveness.
Biblia inasema usiposamehe unakaa kwenye kifungo mpaka ulipe senti ya mwisho.
The Bible says, when you don't forgive, you stay in a trap until you pay last cent.
Maana yake unakaa kwenye hukumu ya Mungu.
Staying into judgment of God.
Uwezo ukajua.
You might not know
Unashangaa uko stagnant, usogei.
that you're stagnant and not going anywhere.
Lakini kwa nini? Kwa sababu gani?
Why? Because The life of forgiveness.
Maisha ya msamaha. Tukiamua kuishi maisha ya kusameheana, maisha ya kuungamiana dhambi zetu sisi kwa sisi na kufunikana madhaifu yetu, unaweza ukashangaa baraka za Mungu zikamiminwa kwenye maisha yetu za ajabu sana.
When we decide to live a life of forgiveness, the life of forgiving each other, covering our weaknesses, you might see that the blessing of God be put into our lives.
Jambo la kwako naliona ni la kwangu, kuumia kwako ni kwangu.
Your Your pain is my pain also.
Ndio maana nasema sisi ni mwili, lakini pia tu viungo.
We are the body, but we are members in particular.
Kiungo kimoja kikiumia, vingine vinaumia.
One member is hurt, also is hurt.
Tunabebana katika maisha ya penzi.
We carry each other in life of love.
Kati ya vile ambavyo kanisa limekosa ni penzi.
Among the things the church has lacked is love.
Penzi la Mungu limeondoka.
The love of God is gone.
Imebaki kuhukumiana na kusemana.
There is judgment in the church, but not the sons of grace word.
Lakini sio watoto wa neno la neema. Lazima tufike mahali ambapo tutabebana.
Must reach a stage that we can carry each other.
Tutaona baraka za Mungu za ajabu sana kwenye maisha yetu na kwenye familia zetu.
We'll see blessings of God in our lives and in our families.
Kwa nini? Kwa sababu tunadhihirisha na kulifunua lile penzi la Mungu.
Why? Because we reveal the love of God.
Simama kwa miguu yako.
Stand up.